Kama rais hajaokoka utamsikia asubuhi akisema, ndugu wananchi, mimi sijui Yesu atakuja lini, lakini ni vizuri nikwambie haya mambo. Tumepata janga katika nchi kama vile majanga yalivyopata nchi zingine. Kuna watu na ndugu zetu na rafiki zetu wamepotea na hatujui wamekwenda wapi.
Kwa sababu tumetoka Shinyanga pia tumekuta stori za watu, kila aliyesimama alitoweka, naenda polisi sipati majibu. Sasa tunaanza kuogopa mikoa mingine yote tukopita kule, kila mwanamama akisimama anamtafuta mume wake. Mna shida gani nyie?
Naam, haleluya mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena kwa skendo hizi ambazo zimejaribu kurushwa, kuvumwa, kurushwa kwa namna tofauti tofauti. Je, nyuma ya hizo skendo zimelenga nini haswa? Na ifahamike ya kuwa kwamba pindi unapokuwa ukijaribu kutaka kumchafua mtumishi wa Mungu, ifahamike na ijulikane kuwa kwamba wakati wote iweka akilini ya kwamba utachafuka wewe na waliopo nyuma yako. Kama hii Ayo Media, Ayo TV imejaribu kurusha haya, kurusha hii kwenye page yake ya kwamba Gwajima akutwa na madawa ya kulevya, lakini pia kwa upande mwingine ikachapishwa kwamba walinzi wa Gwajima wakutwa na dawa za kulevya. Hivi haya yote yanacholenga, yanalenga ni nini haswa? Na kwa nini tufikie huku? Je, ni kwa sababu Gwajima kaongea ukweli, kakataa utekaji na upotezwaji wa watu? Hayo yote yanacholenga, yanalenga nini haswa? Yanalenga kumchafua ili aonekane ni mbaya, kwa sababu inasemekana kwamba ukitaka kumuua nyani mpe jina baya. Hayo sasa ndo mambo ambayo yanaanza kutengenezwa ili aondoke, achomoke mioyoni mwa watu. Lakini kama ni kweli atachomoka mioyoni mwa watu, lakini kama si kweli, jua hila yoyote inaweza ikatumika, lazima itakugeukia, lazima itageuka. Kwa hiyo mpango wote ama kusudi lolote, nia yoyote ovu inayolenga kumchafua, hakika waliopanga na walio nyuma wanaopanga lazima watachafuka, iwe sasa ama baadaye, iwe kwa wakati huu ama wakati ujao, watachafuka wao, kwa sababu hata kwenye Biblia walipokuwa wakijaribu kumzuia mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ndipo walipokuwa wakizidi kumng'arisha zaidi. Walipokuwa wakitaka kumziba, kumzima, ndipo walipokuwa wakizidi kung'aa na kuwaka zaidi na kuwa ndani mioyoni, kwenye mioyo ya watu sana. Sidhani kama hana kosa, kwamba kosa kubwa ni kuongea ukweli, kosa kubwa ni kusema, ni kutolea mifano, kosa kubwa ni kuongea kwamba watu wasitekwe. Ama tunafika wapi? Tanzania inafika wapi? Tanzania inakwenda wapi? Inakwenda wapi? Ifahamike ya kwamba yeyote uliye nyuma ya haya, uliye nyuma ya haya, unajaribu kusukuma, kupushi, kutaka kumchafua. Sasa nukuu maneno haya nikwambia kwamba pindi utakapokuwa ukijaribu kumchafua ndipo utakapokuwa ukizidi kumng'arisha zaidi.
Ndipo utakapokuwa ukizidi kumfanya ajulikane na ajae mioyoni mwa watu zaidi. Kwa namna yoyote, kwa nguvu yoyote, hamna pawa ama nguvu itakayojaribu kumchafua. Hiyo nguvu itakayojaribu kumchafua, Mungu ataigeuza na kuifanya imfanye awake zaidi, na atazidi kuwaka na kung'ara zaidi, kwa sababu tumejifunza na tumeona kwa watumishi wenzetu kwenye Biblia waliokuwa wakijaribu kuchafuliwa, wakina Shadrach, Meshach na Abednego, wakina Danieli waliokuwa wakijaribu kuchafuliwa, ndipo walipokuwa wakizidi kung'aa na kuwika zaidi. Sasa hawa ni wale ambao walikuwepo, lakini kwa aliyopo sasa naamini vivyo hivyo, ukijaribu kumchafua utachafuka wewe na kizazi chako, na utazidi kumfanya ang'ae na awike zaidi.